Imebainika kuwa waathiriwa wengi wa dhehebu potovu la Paul Mackenzie walikuwa waumini wenye chini ya umri wa miaka 18. Duru za karibu na uchunguzi huo zikiarifu kuwa asilimia 60 ya maiti waliofukuliwa katika eneo la Shakahola walikuwa watoto, huku asilimia 25 wakiwa wanawake na asilimia 15 wakiwa wanaume. Hassan Mugambi ana maelezo kamili.
Duru za karibu na maafisa wanaopeleleza mauaji nchini kutoka makao makuu ya DCI zimearifu Citizen Nipashe kuwa huenda mpango wa mhubiri Paul Mackenzie Nthenge ya kusababisha vifo vya waumini kwa kuwashurutisha wasalie bila chakula iliwalenga watoto. Wapelelezi wakisema uchunguzi wa awali umebaini kuwa idadi ya watoto kati ya maiti zilizofukuliwa eneo la Shakahola ilizidi ile ya watu wazima, huku wanawake wakiwa wengi kushinda wanaume. Duru zikiarifu kuwa kwa mtazamo wa awali asilimia 60 ya maiti 110 zilikuwa na umbo na muonekano wa watoto, huku asilimia 25 wakiwa watu wazima wanawake, nao wanaume wakiwa asilimia 15. Wachunguzi wa maiti serikalini, hata hivyo, wanasema huenda idadi hiyo ikabadilika watakapokamilisha upasuaji wa maiti, kwani wakati mwingine watu wazima wakikosa chakula kwa muda mrefu miili yao huchukua umbo mdogo. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, kati ya watu 444 walioripotiwa kutoweka na ambao familia zao zinashuku kuwa waliangamia katika itikadi kali za Paul Mackenzie, 245 ni watoto huku 199 wakiwa watu wazima. Wapelelezi pia wanahoji kuwa baadhi ya maiti zilikuwa na muonekano wa majeraha ya kifaa butu na kunyongwa. Yote hayo hata hivyo yatabainishwa katika zoezi la upasuaji wa maiti litakalofanyika kuanzia Jumatatu. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.